Ninayajua mateso wanayolia wakulima wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayopitia wafugaji wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayopitia wachimbaji wadogo wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayoyapitia wafanyabiashara wa nchi hii. Ninayajua mateso wanayoyapitia Watanzania. Ninajua taifa hili lilivyogeuzwa kuwa shamba la bibi. Ninajua fedha za wananchi masikini hawa zinavyogawanwa kama peremende. Watu masikini wanalima kwa tabu kubwa, jembe la mkono, mvua za shida, dhiki kila sehemu. Ninajua mateso wanayoyapata. Mlituzaa vijana wenu, akina mama mlituzaa mkatuleta duniani. Vijana wenu hatuwezi tukatulia, taifa hili linaangamia. Hatuwezi kunyamaza kwa gharama yoyote, hatutanyamaza. Sasa chama cha ACT Wazalendo leo mmemleta kijana wenu ambaye anahitaji kuomba kibali chenu mdhamini apate sifa ya kugombea na baadaye aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nyinyi kwa moyo mmoja mmelikubali hilo. Sasa baada ya kukamilisha huu utaratibu, tutaenda kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kutafuta kura. Na hiyo si nyingine ni hiyo tarehe 28 ambayo uteuzi unafanyika tarehe 27. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28 saa 6:01 usiku itakuwa tarehe 28. Maanake kwamba kampeni zitaanza rasmi. Kampeni za ACT Wazalendo zitaanza usiku huo huo saa 6:01. Tutaenda kuambia Watanzania kwamba tutaenda kutangaza kiama cha mateso yote walioyapata Watanzania. Tutaenda kuwafuta machozi Watanzania kokote wanakolia kwa kazi moja tu ya kuwaunga makada hawa wa ACT Wazalendo ili waweze kutatua matatizo sugu yaliyoshindikana. Hizo siku 60 ambazo tumepewa sisi vijana wenu tuko fiti kabisa, yani tuko fiti zaidi ya fiti, yani kiasi kwamba hata hizo siku 60 walizotupa ni siku chache. Ni siku ngapi? Sisi tuna uwezo wa kuzunguka usiku na mchana kwa muda wa siku 180 bila kupumzika. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuing'oa CCM. Tutaenda kuing'oa CCM ndani ya siku 60 ambazo tutakuwa hata hatujachoka. Kwa hiyo hata jasho hatutapata jasho kwenda kuing'oa CCM madarakani. Na mimi nawaomba Watanzania pote walipo, lakini na vyama vingine vyote vya siasa, kuunganisha nguvu pamoja muda utakapofika na kujipanga vizuri ili tuhakikishe kwamba ushindi tunauchukua. Ninajua watu wengi wanao mashaka makubwa. Kura zetu zitaibiwa. Wana hofu kubwa. Wengine wana hofu kubwa kwamba baadhi ya vyombo vya dola vitaingilia uchaguzi huu. Wengine wana hofu kubwa ya kwamba wadhamini wetu au mawakala wetu hawataruhusiwa kwenda kwenye vituo. Kila mtu ana hofu ya kila aina, na wengine wana hofu kwamba washindi wetu wa nafasi ya udiwani na ubunge na rais, hata kama watashinda hawatatangazwa. Nataka niwaambie na niwahakikishie ndugu zangu, tumejipanga vizuri. Kwanza tunayo imani kubwa kwamba vyombo vyetu vya dola na Tume Huru ya Uchaguzi watatenda haki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Tuna imani kubwa kwamba watatenda haki kwa mujibu wa sheria, kwamba aliyeshinda ameshinda, aliyeshindwa ameshindwa. Tuna imani na vyombo vyetu vya dola vitatenda haki Kuhakikisha kwamba kazi yao kubwa kwenye uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kuna ulinzi, kuna amani. Ndiyo kazi kubwa ya vyombo vya dola tunayoitarajia. Hatutarajii vyombo vya dola vitaenda kumsakama mwananchi, kumbadilisha, kumnyang'anya haki yake ya kupiga kura na kumnyang'anya ushindi aliyoupeleka kwa kura yake ambako ameamua kuipeleka. Tunaamini kwamba vyombo vya dola vitafanya hivyo. Lakini la pili, chama chetu hiki cha ACT Wazalendo tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kura zetu zinalindwa kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba kura iliyopigwa ndio kura inayotangazwa.